Mahakama ya Kisumu inayoshughulikia kesi za mazingira na ardhi inatarajiwa kusikiliza kesi ambapo wenyeji watano wa Kisumu wanaomiliki vyeti vya kudumu vya ardhi walikuwa wameiwasilisha wakihoji ilani iliyokuwa imetolewa na wasimamizi wa kaunti hiyo mapema mwezi huu. Ilani hii ilikuwa inazuilia familia kuzika jamaa wao kwenye mitaa iliyo katika mji wa Kisumu.
Kisumu ama Kisumu City Management kwamba kupiga marufuku mazishi ya watu katika baadhi ya mitaa yaliyo karibu na mji huu wa Kisumu. Hivi sasa wenyeji watano katika kaunti hii ya Kisumu wamefika kotini ili kuweza kupeleka malalamishi yao kuhusiana na agizo hili lililosainiwa tarehe 2 mwezi Machi mwaka huu wa 2021 na ambayo inapiga marufuku mazishi katika mitaa ya Mamboleo, Manyatta B, Market Milimani, Shauri Moyo, Kaloleni, Kondele, Migosi na vilevile Nyalenda B. Kwa hivyo mitaa hii saba kufikia tarehe 2 mwezi Machi hakuna mwenyeji yeyote wa kaunti ya Kisumu ambaye alikubaliwa kuweza kufanya mazishi hapa, na ndio kwa sababu wameweza kufika katika koti maalum ya kuhusiana na masuala ya mazingira na udongo ili waweze kujua watachukua ukondo gani. Kufuatia hii swala katika koti, kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kujitokeza, moja wao ikiwa ni utamaduni ama tabia ya wenyeji wa eneo hili na jinsi wamekuwa wakiendeleza shughuli nzima ya mazishi. Kuna baadhi yao wana imani kwamba yule ambaye anakufa anafaa kuzikwa karibu na watu wake. Sasa hiyo ni mojawapo ya masuala ambayo yamejitokeza hapa wazi. Mbali na hiyo, vile vile kesi hii inatambua kwamba wenyeji wa kaunti ama mji ya Kisumu hawakuhusishwa katika mazungumzo na vile vile katika uamuzi huu kwamba hakutakuwa na mazishi katika maeneo ambayo nimesema hapo awali. Kwa hivyo kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba koti hii maalum ya masuala ya mazingira na ardhi imeweza kuwaleta pamoja wale ambao wanalalamika na vile vile wale ambao walifanya uamuzi huu na hasa yule maneja wa mji huu wa Kisumu ambaye ni kaimu ambaye anaitwa Bwana Abala Wanga waweze kuwa katika koti na waweze kujadili kwa pamoja ni vipi masuala haya ambayo yanajitokeza kutoka kwa wale wenyeji ambao wameathiriwa yataweza kutatuliwa. Kwa hivyo ni swala ambalo tunafuatilia kwa karibu na bila shaka baada ya swala hili kuweza kumalizika katika mahakama hii ya Kisumu, basi vile vile tutakuwa na mapya ya kueleza Wakenya na hasa wenyeji wa mji wa Kisumu ama kaunti ya Kisumu yale ambayo yatakuwa yameendelea katika koti hii. Kwa sasa ni hayo tu, hadi narejesha kwako studioni.
Asante sana Kelvin Ogutu kutoka kaunti ya Kisumu kwa hiyo taarifa. Naomba mtazamaji tusonge mbele ambapo sekta ya ulinzi wa kibinafsi imetoa ajira kwa zaidi ya watu 700,000 nchini, lakini imekuwa ikikumbwa